Karibu tena kwenye channel yetu ya RAJABSYNIC. Kama mara ya kwanza kutazama video hii kwenye akaunti yetu hii, channel yetu ya RAJABSYNIC, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kulike na comment. Umeona? Lengo la video hii ni nini? Video hii nimeelekeza setup ya jinsi ya kuseti maleo, umeona? Maleo ya update mpya hii. Wengi wananiuliza, "Oh, tunashindwa kuseti, tunashindwa kuseti." So video hii itakuelekeza jinsi ya kuseti. Unachotakiwa wewe ni kutenga muda wako vizuri kuiangalia na kuzingatia kila sehemu ili kuweza kukamilisha setup ya game lako. Either umedownload sehemu nyingine au umedownload kwenye website yetu. I mean website yetu ya RAJABSYNIC. Setup hii ndio utaweza kuifuata. Lakini pia jinsi ya kupata hizi game za Tanzania, namba yangu hii hapo ya WhatsApp, lakini pia utaingia kwenye tovuti yetu, I mean website yetu kwa anwani ya www.rajabsynic.com. Link na kuwekea hapo kwenye comment ya kwanza. Umeona? Setup inaenda kama hivi. Nimejirushia hapa game la maleo update namba 5 ambayo ni update mpya kabisa. Nimejirushia kwa njia ya send hapa. Naweza tukaangalia hapo kama itaonekana. Au tufanye vitu tukadownload ZArchiver. Hiyo ndio hatua ya kwanza, una download ZArchiver. Utakuja kwenye search hapo utaandika ZArchiver. So uta install. Make sure unaangalia video mpaka mwisho. Usipoangalia video manake hutoweza kuseti. Ukinicheki WhatsApp nitakwambia umeangalia video. So popote ulipolipata game unatumia setup hii. Umeona? Nasemea kwa wale watakuwa wamerushiana kwa sender utatumia njia hii. Lakini hapo mbele nitaelezea njia mbadala yake ikiwa umedownload kupitia kwenye website. Umeona huku ninasubiri hii download. So tusubiri hapo ikamilishe. So usha download hivi ZArchiver, so tutarudi nyuma kwenye home screen. Kwenye home screen ZArchiver yetu hii hapa. ZArchiver yetu hii hapa, umeona? So taifungua. Taifungua. Utaifungua. Ukishafungua ZArchiver utabonyeza okay kama mara yako ya kwanza ili kuwasha permission kama mara yako ya kwanza. Kama mara yako ya kwanza maki atafunguka hivi. Utarudi. Utabonyeza hapa ilipoandikwa allow. Allow. Ukishabonyeza allow utabonyeza tena okay. Ingekuwa tume download tumekuja hapa tungeangalia kwenye download. So game sisi hatuja download, tumerushiwa kupitia sender. Tutakuja sender hapa. Ukishakuja sender utakuja other. Ukishakuja other utaona Tanzania Traffic Reality Bus by kijana yetu. Utatakiwa utabonyeza hapo kwenye game hapa. Game letu ndio ile hapa. So ukiwa kwenye download ukibonyeza utatafuta hii traffic nani Tanzania Traffic Reality Bus. Unaona? Utabonyeza. Hana shida. Ukishabonyeza utashuka hapa chini palipoandikwa extract here. Hapa, tumeelewana? Extract here. Uta extract. Baada ya ku extract utabonyeza hapa. Umeona? Ukishabonyeza hapa ili usinini usije ukaribu folder. Wengine wanabonyeza pale kwenye hide. Ukibonyeza kwenye hide umefeli. Baada hapo itakuja hivi kama unavyoona. Wewe utakuja kwenye folder ya juu hii hapa. Usipofuata maelekezo ukija ndivyo sivyo, maana yake ukiona umekuja tofauti maana yake hujafuata maelekezo. Utabonyeza hapa juu, vingine utaachana navyo.
Subiri kwanza kidogo watu wapumzike. Yaani na njaa nimechoka.
Utabonyeza hii folder ya juu. Ukishabonyeza utabonyeza hiyo, unaona hiyo picha yenye kibasi ndio ya kwanza kuibonyeza. Ukishabonyeza una install. Tunawasha permission. Utakuja huku. Tutawasha chop.
Allow permission. Tuta install. Ikitokea imekuletea hivyo usishtuke. Bonyeza hapa palipoandikwa more details. Sijui umenielewa? Ukishatoka hapo unabonyeza palipoandikwa install anyway. Tutaweka pini. Ya hapa hamna, yani hapa hamna pini. Pini hapa ya simu yangu, setup ya simu yangu siwezi kuinstall bila kutumia pini. So tasubiri install.
Angalieni mtoto.
App installed, it is correct. Lakini ukiwa wrong haitakubali. So acha papala open, una fail. Ukifungua game haitafunguka. Utabonyeza done. Ukishabonyeza done, ikiwa mara ya kwanza kutumia nanili za Chiva itakuletea kitu kama hiko. So utabonyeza hapa. Utakuja hii OBB yetu. OBB yetu ni hapa. Utakachofanya utakopi hapa chini hii. Unaona? Hii ndio OBB yenyewe. Baada ya kukopi utangoja nikuonyeshe unavyokopi, maana yake hapa swali itakuwa kubwa. Na kopije? Hii hapa hii. Hii hapa hii ndio unakopi. Unaiminya hapa, unakuja sehemu iliyoandikwa copy. Unaminya copy, umeona? Unarudi nyuma kuja sehemu yenye Android hapa iliyoandikwa Android. Umeona? Kisha unabonyeza kwenye Android, una paste, umeona? Una paste.
Endeleeni.
Unabonyeza kidude cha blue, una paste. Hautagusa popote mpaka ikamilike, umeona? Baada hapo unaigusa, unaiextract. Baada ya kumaliza ndo unaenda kufungua game. Sasa twende tukatest kulifungua game. Ngoja tu clear kwanza, tu clear kwanza. Tu clear. And then ndo tulifungue game. Kija hivi? Ikionyesha hivyo maana yake tumewasha data. So tutakachofanya tutoke, tuwe offline kwanza wakati wa kuingia. Tu clear tena. Then tufungue game upya. Kija hivi utabonyeza okay. Utaalao.
Kelele ba mdogo ana nani?
Haya, umeona? Baada ya kufika hapo utakiwa kuwasha tena data. So let's say tunatumia wifi. So tutawasha wifi. Wifi ikisha kuwa connected, I mean data yako itakuwa connected. Bonyeza hapa palipoandikwa login. Wote tumeona palipoandikwa login hapa. Mwingine anajiuliza mbona anachukua muda mrefu? Utaendelea kusubiri. So hapa baada ya kureload itaonekana hivyo. Baada ya kuchukua utapata na bonus ya mod basi ya Luxury kama unavyoona. Umeona? So hii ndio gereji yetu. Namuona mshikaji wetu mdogo mdogo akiendelea kulisuuza, sijui kulifuta gari letu. Umeona, ndio muonekano wa gereji. Sasa tuwe tukalicheze. Cheze kidogo, si cheze free hapa. Chagua kimapmodi kidogo sana. Kimapmodi kidogo sana ambacho kinaonyesha jinsi gani inavyoonekana kwa ndani. Matumaini yangu ni kwamba umekamilisha kufanya setup ya game lako. So sina cha ziada, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa kupata update mbalimbali za game za Tanzania. Jina langu mimi ni RAJABSYNIC.